Msemaji wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally amewaambia mashabiki wa timu hiyo kuwa wajipange vilivyo kuweza kupokea vyuma vitakavyoshuka kuelekea katika msimu ujao wa ligi. Klabu hiyo ya soka ya Simba Sports Club kwa hivi sasa ina kibarua kizito cha kuweza kurejesha heshima walioipoteza kwa takriban misimu miwili mitatu hivi ambayo nafasi yao imechukuliwa na klabu ya soka ya Yanga. Ikumbukwe Simba ilifanya back to back ya makombe na kufanya vizuri ndani pamoja na nje katika hatua za robo finali za klabu bingwa barani Afrika. Klabu ya soka ya Simba imeweka dhahiri kuwa kupitia msimu ujao wataweza kusajili wachezaji wenye uwezo wa kupambania vile ambavyo wameweza kupoteza. Aidha, kauli hizo zilithibitishwa na msemaji wa timu hiyo, tunamzungumzia Ahmed Ally. Kikubwa zaidi, ameondoa presha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba watulie na waweze kupokea vyuma vyao vitakavyokuja. Kuhusiana na mchezaji wao ambaye atakuwa nje na anatarajia kurejea kwenye mwezi wa 10 hivi mwaka huu, tunamzungumzia mchezaji Aishi Manula ambaye karibuni tulishuhudia akiwa anafanyiwa vipimo na upasuaji ambao utamweka nje kwa takriban miezi zaidi ya 4 akiwa akijitazamia zaidi. Kwa hivyo Simba imesema wanatizama kipa ambaye atakuwa na viwango vikubwa kama alichokuwa nacho golikipa wao ambaye anauguza majeraha yake kwa hivi sasa, tunamzungumzia Aishi Salum Manula. Kwa hivyo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wasiwe na wasi, wasiwe na pressure, na kinachojiri sasa hivi ni kwamba wawe tayari kuweza kumpokea golikipa wao mpya ambaye atakuwa na profile kubwa na atakuja kurejesha kile ambacho kilipotezwa baada ya kipa huyo kuwepo nje ya mchezo. Ikumbukwe pia kipa Manula alikuwepo nje na alishuhudiwa hata katika zile mechi za kimataifa za hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika na ile mechi ya dabi ya Simba na Yanga, na kumfanya kijana aweze kupata nafasi katika klabu hiyo na kuonyesha kile ambacho alichokuwepo nacho. Aidha, kwa sasa washabiki wa Simba wana hofu kubwa sana na kile ambacho kipo katika safu ya golikipa ya timu yao kwa kiwango kikubwa alichokionyesha Manula katika misimu yote ambayo amekuwa kipa mwaminifu wa timu hiyo na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa mantiki hiyo, Simba wamejipanga vizuri na wanatoa rai kwa mashabiki wa timu hiyo kuweza kutulia, kwani golikipa mkubwa na golikipa mwenye profile atakuja kwenye klabu hiyo. Nikusihi tu endelea kutufuatilia, lakini pia taarifa za usajili zote kuhusiana na klabu mbalimbali, hasa klabu zote ambazo tutakusogezea hapa na kukudadavulia kile ambacho kitakuwa kinaendelea, tutakuwekea hapa hapa. Kwa hivyo usiache kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata manufaa zaidi. Hii ni Mwanahabari Digital.